Leo ni Thursday night, Thursday night. Watu waingie, watu waingie. Yes, watu waingie. How are you, Mola? Kwenu ni good morning. Eh? Hapa ni usiku 7:50 p.m. New York time. Na bado mimi niko Thursday, niko Thursday bado. Sijaweza kuchangamkia Friday, bado niko Thursday. Yes. Hapa ni 7:50. Yes, 7:50 p.m. Thursday live. Karibuni sana. Hi Kate, how are you? Eh? Nani mwingine ako hapo mtaa? Mtaa. Ingieni, haya. Don't get in and then you run away. Here you get in and you settle. Are we together? This is a home of connection. So you cannot just get in, you peep and then you leave. No. Welcome, welcome. Wale ambao wako kwa YouTube, wale ambao wako kwa TikTok, karibuni sana. This is WANJIRU USA Official. Yes, mama yenu amefika wa kuconnect. Kate ananiambia, "Hi Shiro, you're looking awesome." Asante sana. Your dress is cute. Wow. Asanteni, nika blouse watu wangu. Na haka ka blouse leo nimeambiwa na watu wengi ati kanakaa mzuri. Guy, si mnaona nika blouse. Hata nimemuonyesha. Nika blouse. Asanteni sana. Blessed Son, umeingia, unasema connect me. Blessed Son anataka mleshi watu wangu. Blessed Son ni born again Mulio wa kutoka Meru County. Tunaelewana? Na yeye anachangamkia maisha pale Nairobi KCD. Ni Mulio mzuri. Kama unajua wewe ni mleshi uko hapo unataka Molio. Unataka Molio. Uconnect na yeye mubuild life pamoja, mubuild life pamoja. Sasa mmoja ni kama Blessed Son hapo. Blessed Son, karibuni sana. Karibuni sana. Yes, Mola ananiambia it looks elegant. Asante sana. Nashukuru. Masishiko anasema very smart blouse. Asante sana. Akisi mnafanya nisikie poa. Anita Kipchuba, asante kwa kulike video. Watu waingie, watu wa like, watu wa share, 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 share. Wale ambao wako kwa YouTube, karibuni sana. This is a home of connection, live connection. We are both live, TikTok and YouTube. Yes, if it is your first time to be here, watu wa YouTube, karibuni sana. We say welcome. In Swahili is karibuni sana. How long have you been? How long you been? Richard Malls, I don't know what you're talking about anyway. I really don't know what you're talking about. I am not sure what you're talking about. All I know is that you are here, guys. You are here. So we connect here. We do connection here. We say, give your story. Are you single and searching? Yes. Are you looking? Yeah, Blessed Son. At sweet like sweet blouse. Oh my goodness. Hi Shelly, how are you? Nimeona message zako saa hizi naingia. Ati umewatch video zangu kama 10 leo. Kai. Sio ni mzuri? Umechizichangamkia. Today must be a very good day for you, right? You are looking great and doing great. Thank you so, so much, Shelly. Shelly, today must be a very good today day for you, right? A good day for you, right? Hakuna vile unaweza tu kaa watch video 10 zangu alafu una comment. Lazima hiyo ni siku njema kwako, si ndio? All right. I look forward kama hauko busy ukuje uconnect hapa, yani ukuje uongee na sisi hapa. Eni wale all right, Richard. Okay, thank you for taking your joke back. Wale ambao wako kwa YouTube, subscribe and get to the live chat. Let me know where you are watching me from. Unaniangalia ukiwa wapi? Are you single and searching? Give us your story. Tell us your age. Tell us where you are located. Tell us which state, which county, where can people find you, which country? Yes. What do you value? What do you love as a person? What kind of a person are you? What personality? Tunaelewana? We need to know you so that when you are telling your story, you will attract your type. Jana tulikuwa na live poa sana hapa TikTok yenyewe. Jana tulikuwa na live fire. Yesterday topics came.
And people were discussing about poverty versus what? Poverty versus what? Relationship. Kulikuwa na hiyo. Tulisema nini? Reasons za kucheat. Watu waliongea ati mbona watu waoshwe. So uoshe mtu. Mimi ni, by the way, this is how I interpreted because I shared a clip of yesterday's live. This is how I interpreted what MK was trying to tell us yesterday. Mimi niliinterpret hivi. Ukicompare poverty, yani mtu wakati nasema watu waoshane, watu waoshane, si kuosha character. Character lazima mtu ajioshe. Yes, I remember character versus poverty. It's not about washing mtu character. Character, you have to work on yourself. Yes, you have to purpose to change, to make some changes in your life. Thank you so much, Kish Boy, for subscribing YouTube. Karibu sana. Kish Boy, thank you so much. I see Paul Muide at YouTube. Hi, how are you? Watu wamenichangamkia leo. Paul, uko YouTube. Karibu sana. Yes. So, poverty versus character. Character. Tukasema character nayo huwezi change mtu. Yes, Evangelist Grace. That one, only you as a person, you can only work on your character. Watu wananiambia I look great, I look good. Thank you so much, guys. So we said that you can only you work on your character as a person. Yes, poverty versus character. Sasa kwanza hebu niwasalimie Crosset by Modhoni, hi Stella Kihoge, hi Eliko. Alafu nani mwingine? Hebu kwanza niwachangamkie watu wangu. Muingie, muingie. G, how are you? Meishkari, how are you? Hawa ni watu ambao wako TikTok. Pale YouTube naona Richard, naona Paul Moide ameingia. Watu waingia. Nimeona Kishi amesubscribe hapo YouTube. Thank you so much. You subscribe, you get into the live chat. Let me know where you are watching me from, you know? Yes. Na nitachangamkia. I will read your story round. Guy. Eni. Yes, so hapa TikTok watu wameingia kabisa, naona watu wanasalimiana, people are saying hi to each other. Naona Mola pale, naona Daughter of the Mountain, how are you? Hii watu wachangamkiane. Mr. Life Changer, how are you? Tumekumiss Life Changer. Jana ulimiss live. Jana ilikuwa fire hapa, ilikuwa fire. Live ya jana, Mr. Life Changer. Jana na juzi hujakuwa. Jana tulikuwa na live poa hapa sana. People talked about the reasons of cheating. Yeah. People talked about hali ya kuoshwa. Yeah, mi nawaambiaga uchukue moja uoshe. Wakasema hapana, hakuna hali ya kuosha. But how I interpreted that one, we are looking at a person from two perspective. Moja from the poverty side na ingine character yako. So we said as a person, why ujioshe character yako? Mimi hiyo ni mimi niliinterpret from what was going on here, and I shared a clip on that. And when it comes to poverty, mnaweza oshana, kwani changamkieni maisha pamoja, msaidiane. Mimi that one I will always say that. Kwa sababu hii maisha, why do you come together? You are coming together for companionship. You are coming together to support each other in life. I mean, yes. And na kuosha muondoe poverty katika maisha yenu. Ama ni aje? Sasa mimi niliinterpret hivyo. Niliinterpret hivyo. Yes, wale walikuwa live ya jana. Kwa hivyo wakati tunafikiria mambo ya kuoshwa, mimi hiyo sitaikosa kumwambia. Si character kama mtu ana tabia zake, ajitengeneze, you work on them, you purpose. You purpose to work on your character as an individual. But when it comes now to mambo ya kifedha, hii mambo hii ingine, na ndio watu wanaangalia sana. Wengine hata wanasahauliki kuangalia character. People forget to look at character. Akiona mfuko imejaa, anasahau character. Si ndio? Si ndio Waresh? Wengine, we unasahau character. Unachangamkia mfuko. Sasa mnaingia pale kwa nyumba. Let me tell you guys, the reason why I always talk this is because Money is good, it makes our life comfortable. But let me tell you, money can never buy some things. Pesa hazitainunua kila kitu ya dhamana. Mnajua kuna watu wanaweza kuwa hawana wako in a relationship, hawana hera nyingi, hawana vitu mingi zile watu wanaonaga wa dunia wanaona kweli mumebarikiwa. Si unaona? Hawana vitu hizo tunaona. Lakini hao watu they are living happy life. Yaani maisha yao wanafurahia. Yaani wanachangamkia maisha, wanapendana, hata wakipata kakitu kadogo wanakula pamoja, they are happy. Tunaelewana? Sasa my perspective ni hiyo, na najua kila mtu hapa kulingana na vile tumekuwa na discussion, I can tell we always look at life in a very different perspective, in particular when it comes to relationship. Waresh hapa kila mtu ana mawazo yake, ana mawazo yake kile anatafutaga. So it all depends. And again I said yesterday, kile ambacho unatafutaga hicho ndicho kitakuongoza kwa your type. Yes. Na sasa the thing here is, I mean, relationship for me, I want to get in a relationship with someone whom can be my friend with. Tunaelewana? Rafiki yangu. Yani mtu naangaliaga hivi nasikia roho inafurahia. Mtu ananifanya nicheke. Tunaelewana? Mtu tunaweza cheza na yeye kidogo. Tunaelewana? Si mtu ambaye ni mserious ever to me. Yani nataka mtu mwenye naona ananifurahia na pia mimi namfurahia. Tunaelewana? Sasa hizo ni vitu ambazo pesa kweli inaweza nunua hiyo. Hata ukinunuliwa, unajua kuna Waresh wanawekagwa wana, do you know, let me tell you, and I think that was trying to come out yesterday. Kuna Waresh wanapatiagwa kila kitu. Kila kitu. Amepelekwa kwa ng'ombe. Amepelekwa, anapiwa kila kitu, nyumba mzuri. Anaachwa huko. Let me tell you. Akiachwa kule, furaha inakosa ndani yake. Sasa anajiuliza, mimi nilikuwa naolewa na ng'ombe ama nilikuwa naolewa na nini? Let me tell you guys, you have to think really what relationship, what is the basic and the foundation. Vitu zingine watu wanaweza tafuta, and that is my perspective. That is my perspective. Mnaweza tafuta mchangamkie life, iwakubali, mpate magari, mpate manyumba, mpate anything you want. But let me tell you, you have to purpose in a relationship to create joy for yourself, to create joy, to make each other a friend. Hiyo ndio namwambia. Maana unaweza pewa kila kitu. Mimi by the way, mimi sipendi Morios wenye wanaoa Waresh. Wanawaweka kwao kwa nyumba, wanawaambiaga sasa unatakaga nini ingine? I have given you everything. Have you ever had such people, guys? Ama ni mimi tu? Unaona Mresh amewekwa nyumbani. Huyu Morio hata haimuona masaa ingine, hata haimuona. Ni mtu wa kuja ile masaa hata haimuona. Unaona? Hata haifurahia hivi wakae chini as a family. Lakini anaambiwa nimekupatia kila kitu, unatakaga nini ingine? Let me tell you, let me ask you guys, is that the kind of life you want? So to me, money is good and I'm not refuting that. Pesa ni mzuri, lakini mimi sitaki iniongoze. Mimi sitaki kuongozwa na pesa. Mimi kwanza nataka nione in our lack, kama tuko nazo ama hatuko nazo. Mimi yule mtu tuko na yeye, tunapendana, tunaheshimiana, tumekubaliana, tunafurahiana, tunasaidiana. Hii wakati mambo imekwama, tunaambiana tutafanya nini, tunazungumza. Me, that's what I want. King of Udaku, good morning from Nanyuki. Trouble Troy, being contented kabisa. Trouble Troy anasema integrity is invariable. Evangelist Grace, pesa tunatafuta, ni ukweli. Na pesa haiwezi nunua furaha, haiwezi nunua upendo. Pesa hainunuagi hizo vitu. Let me tell you guys. Yes, how many people are living in mansion, but they die. They die poor, poor, poor inside here. Ni wangapi tunajua, tumeona. Let me tell you, when you think about relationship, fikiria, fikiria, Think deep. Tunaelewana? Patience, how are you? Patience hapo sasa. Ni ukweli. Maana hapa nimekuwa nikiona tu na kuna watu tu wana maono yao tofauti. Mimi yangu ndio nawaletea. Hi Amazon, how are you? Favored girl, how are you? Evangelist Grace anasema they are very daily behind those stone. They cry daily. It is true. There are people who are not happy behind those big mansions. They are not. And I'm not saying big mansions are bad, but I want to show you what you should be thinking about. First of all, the foundation of happiness. Watu wale wako YouTube, karibuni sana. Watu ambao wako kwa TikTok, karibuni sana. Wakati unafikiria mambo ya relationship, it's more than mfuko, mahera. Eni, na mahera ni mzuri, lakini kuna vitu zingine haiwezi nunua. Wewe kama utaconnect na mtu kwa sababu ako nazo, wakati zitaisha, then it's done. That relationship is completely done. And let me tell you, I value those people particularly who start like zero zero. Yani wanaanzana pale chini, wanajengana, wanajengana, wanajengana. Na usikuje na mentality ya kusema sasa mimi nioshe wangu halafu aniache. Kwani kwa nini anakuacha? Hata uko na kashida, kwa nini uachwe? Hebu tuongeage hii mambo ukweli. Kwa nini uachwe? Kwa nini unaachwa? Hapo kuna kashida. Hakuna vile, let me tell you. Hakuna vile mtu anaweza kukuacha hivyo. Kuna kashida mahali. Morio kuna vile unaweza mpeleka hivi, umpeleke hivi, umpeleke hivi. Mpaka tu aonage wewe, aonage wewe na asione wengine. Tunaelewana? Na especially Waresh, vile tunazungumza, ile wanaitaga respect, kuna vile wanaangaliaga. Unajua Morios hawapendi kudiminiwa. They don't like being demeaned in any way. Hata wakati yako kwa makosa saa zingine ni unaenda in a slow motion. Tunaelewana? Mimi hata hiyo nimeongea sana hivi. Lakini sijaongea sana by the way. Ni lazima kwanza nawachangamsha na nawaambia ile naonaga mimi na nafikiria. Watu wajitayarishe kuja hapa TikTok live waweze kuconnect, waweze kuongea. Yes, watu waweze kuingia. That's the life. Hebu nijitayarishe kuandika. Lakini nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnafikiria aje hii mambo nazungumzia? Na nataka nipandishe watu hapa ili waanze kuongea. Tutakuwa tunafanya connection tukiendelea na mazungumzo ya relationship. Because ni lazima tuelimishane. Watu wangu, ni lazima tuelimishane. Yes. Na si kila kitu hapa inasemwa you have to agree with it. No. Gibson Ngige anasema Ngai koguo Wanjiru ukoragwo wi muthaka ũũ. Oh my goodness, Jehovah Jireh. Oi, Gibson Ngige. Wewe, uliniona lini? Generally, I'm beautiful, I think. I think so. I think, I'm not the beauty of the beautiest, but I think I'm beautiful to some people. Uthaka beauty lies on beholder's eye. Kila mtu anaangaliaga urembo na njia tofauti, tunaelewana? Sasa kuna watu, kuna Morios, unajua Morios ndio wanaangaliaga urembo. Utaona sana sana wa sisi tukitaja, okay, tunasemaga mtu ni beautiful, but mostly Amazon anasema you are beautiful and wonderfully made. Kabisa, sisi wote, kila mtu ana urembo wake. Kuna mtu anaangaliaga uso, kuna mwingine anaangaliaga nyash, kuna mwingine anaangaliaga tumiguu. Si mnaona? Kuna mwingine anaangaliaga mtu mrefu, mtu mfupi, yani whatever. Urembo inakuaga on beholder's eye. Tunaelewana? Yes. Nataka every human is beautiful to his or her behold. Exactly. Huyo ni Moa God. Wewe ni Moa God. Nataka watu wakuje hapa wachangamshe. Mumebakisha kidogo mfikishe 10K, watu waanze kupanda hapa juu. Like, like and share the video. Like, like and share the video, guys. I am getting ready so that nipandishe watu hapa tuendelee kuzungumza. By the way, that topic we were talking about yesterday, wale walikuwa kama Amazon Holding na wengine MK, Na Chosen Day, you know, we had like a group here yesterday and I loved it. I loved it. Maana inatusaidia kujua vile watu wanaona mambo tofauti. Tofauti, kila mtu anaonaga mambo tofauti na njia zake na vile anataka. Yeah, Trouble Troy anasema beauty without integrity is questionable. Is questionable. Very true. We always talk of those who read the Bible like me. We always talk of Proverb 31. Proverb 31 talks about a virtuous woman. And the Bible says that that virtuous woman, the husband tells that woman his beauty is more than gold. Yani the expensive jewelries. Tunaelewana? Ini. Hiyo proverb inakuwaga mzuri sana. Siku moja nitawasomea hiyo kwa sababu ni ya connection na kile unatafuta. Wewe ukiwa Morio, what kind of a woman are you looking for? Yes. What are you looking for? Ati Mr. Nice, pray for me nataka. Ai, Mr. Nice, nini unasema sasa wewe? Mr. Nice. Mr. Nice. Eh? Don't do that, please. Don't do that. Don't do that. Huh? Don't do that. What you are saying here. Umeona vile Mr. Nice ameandika hapa kwa TikTok? Eh? Usifanye hivyo. There is hope. Kwa nini? Ebu endelea kujiongea. Eh? Ebu nifuate Mr. Nice. Follow me. Follow me. Watu wa follow Mr. Nice. Watu wa follow Mr. Nice. Mr. Nice naona ako na 322 followers. Ebu ni follow Mr. Nice please. Alafu we umejiita vizuri sana. Ha? Umejiita vizuri sana Mr. Nice. I would love to hear your story. You know, akuja hapa uchangamke na sisi. You don't have to think that way. There are so many reasons that can make people think what you are thinking. But you know, we all go through challenges, but that's not the end. Kila mtu hapa ana machallenges zake. Tunaelewana? Lakini ukikuja kwa hii platform ujue sasa hapa ni kutoa ma stress yote. Hapa kwanza hatutakagi mtu anakuja na negativity, hatutaki mtu anakuja na nini, anakuja na kutukana wengine. No. We like building each other, we like listening to each other, we like just listening without judging. Eh? Yeah, there is hope in Jesus Christ. Hivyo ndivyo Evangelist Grace anakuambia, Mr. Nice. Eh, hiyo ni njia moja umejiongea nayo. We don't know you, you have just showed up here, but we want to encourage you that there is still hope. Tunaelewana? Yes, hapa TikTok, hapa YouTube naona Ilani. Karibu sana Ilani, subscribe and let me know where you are watching me from. Eh? So Mr. Nice, eh? Mola, Mola wewe. Ayaye. Eh? Aya. Trouble Troy, huyo ako na attention seeking disorder. Hapana, sitaki watu waseme hivyo. Sitaki watu waseme hivyo please. No, I don't like that. The best way you can say, please encourage him. Encourage Mr. Nice. I don't want you to think in the opposite. No. It's true. That's me. That's me. I like because I know people go through a lot. Na ni vizuri hata ameweza kuongea, wengine hawaongeagi. Wengine tunasikia wamefanya mambo, afadhali huyu ameongea. Tunaelewana? Yes, please. Eh? Promise anasema I'm tired of being single. Eh? Yes, please. Let's learn to and you know let's learn to know that people go through a lot. Na the moment, let me tell you guys, for those who are still young, you know, me, I'm not very old, but I have lived still a good share of my life. And I can tell you for sure, there are moments when people get to search. Yes. And maybe if you have not gotten to that, I believe everyone here, there are moments where you feel you're very down in a way. You're very down. Like nobody is understanding you. Hakuna mtu anakuelewa. And you're trying to look for people even to understand you, but there's nobody. There are such moments. Na ndio mimi I'm very sensitive. Sitakagi kuchukulia kitu hivyo. Unajua kuna watu wanafanyaga mambo Wakati imefanyika ndio tunaona mbona hangeongea, mbona hangeongea. Wanjiru, my mom shares your name. Ni more God. Ni ukweli. Sasa nasema hivi guys. CEO Sami K anasema Mr. Nice, wewe unataka kuji Mimi nataka nini? Mimi nilitolewa kwa kaba. Si unaona mwingine sasa hapa kwa muhe kwa kama nimehang. That's not the solution. Sasa hii mnataka kutani hii live we nini sasa? Hebu tuongee mambo mzuri yenye inatuletaga hapa. Ama ni aje? CEO Sami K, nimekutumia invite kuja uongee kidogo. Lakini tusitaje hiyo maneno mazito mazito, tutumie language mzuri. Sitaki watu waseme kunji kunji, tutumie jina ingine. Yeah, I want us guys to encourage each other and I know people, yes, that's not the solution. CEO Sami K, nimekutumia invite. Sijui unakataa kuingia kwa nini? Mr. Nice, unataka kuja kuongea kidogo? Eh? Lakini that's not the solution, Mr. Nice. That's all I will tell you. It's not the solution. Hebu kujaga hapa live, unachangamka na sisi. Tunaelewana? Yaani, Unachangamka na sisi. Watu wangu, you have to develop a caring heart, a caring heart and a mind, a caring mind. Si mtu akikwambia anataka kufanya hivi, we ni kama unaweka moto. People go through a lot, and I want to tell you that people go through a lot. Sometimes they just want someone to tell them, no, no, you know you can make it. Don't think that way. Kwa hivyo usiseme ni attention, usiseme nini, lakini asanti wale wame withdraw, wame apologize. Please, let's learn to care. Caring. Watu wamekosa kucare sana siku hizi. Ni mtu na yake, mtu anafikiriaga uchungu wake, si ndio? Please care a little bit, care a little bit for each other. The world is like this. Yaani kila mtu anajishughulika na mauchungu yake. But it is good to care for each other. Let me tell you. Na ukisikia mtu akisema mambo kama hiyo, mtu akifika kuongea kama hivyo, Jimmy, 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 we Jimmy we. Ate huyo mtu angoje apige kura kwanza alafu aende zake. Guy, we, bibi huku, guy, Jehova Jireh. Can I get a serious man kindly? Karebo Kameru. Karebo Kameru. Kana anataka nini? Mtu serious. Hey, okay. Kairetu Kawashira anasema I am 44, want Morio 45 to 55 and must be in US. Huyo ni Kairetu Kawashira. If in Kenya, be stable enough to cover your travel plans. Hey, Kairetu Kawashira, we huhurumii Morio. Eh? Wewe huhurumii Morio. Unasema kama yeye ako Kenya. Ati I want Kairetu Kawashira uko US. Ati unasema kama mtu ako Kenya ajitayarishe na mambo ya kutravel, apange travel plans. Kairetu Kawashira. Kwa hivyo uko state gani Kairetu Kawashira? Aki nyinyi mnanifurahishaga. Kairetu Kawashira uko state gani? Ambia watu ka story kako. Umesema uko 44 and you want a Morio 45 to 55. Karibuni sana watu wa YouTube. Hapa tuko na discussion inaendelea na watu wa TikTok. We are both live TikTok and YouTube. Naona hapa YouTube tuko na Okelo Henry, how are you? Hi, hi. Karibu sana, karibu sana. Watu wapende like the video, subscribe, live chat. Let me know where you're watching me from. If you are single and searching, tell us your story. Andika story yako hapo. Tell us your age, tell us where you are located, which state, which county, if you are in East Africa. We want to know your story a little bit so that you attract your type with your story of connection. Karibuni sana. Hebu nipandishe watu hapa. Hebu nipandishe watu hapa, watu wapate watu. Nani anataka kupanda wa kwanza? Sema up me.
Saimo, te kunini kujinanuni ni kuzuri kuliko Ebola. Aki Kenyans, oh yeah. Mungu akumbuke watu wangu wa Kenya. Mambo yote itakuwa salama. G anasema nini anatuleta hapa please. I'm humble, I'm new, I want to learn. Nini anatuleta hapa please, guy? Nini imetuleta hapa? We, G, this is your first time being here. Follow me. This is WanjiruUSA Official. This is live connection. If you're single and searching, if you want Morio is a gentleman. If you want Mresh, Mlesh is a beautiful lady. If you want a connection like that for a long-lasting relationship, you give us your story and people are here to connect. We are 99% here are single and searching. Tunaelewana? Yes, hapo ndipo tunafanyaga hivyo. Asanti sana kwa wale ambao wanafuata live connection. Naona Kabulu Gashau, Kafulu Gashau. Kabulu Gashau. I hope I'm saying your name well. Majina inaniletea shida ingine. Jerry anauliza, where is my rib? Wale wako YouTube. Okelo Henry anasema from Kampala, Uganda. Wow. Okelo, welcome. Welcome, welcome. Let me know a little bit of your story. Keep sharing and I'll keep reading. Thank you so much, Mpless, for following hapa TikTok. Evangelist Grace anasema hii platform iko fiti sana. Karibu sana Evangelist. Leader Hayden amefollow live. Saimo yako nimesoma. Amazon Holding, despite all hard times or moments, stay positive. I'm telling you, stay positive. Very good. I love that. I love that. I love that. Loni, Loni uko hapa. Ulikuwa umenishow utaingia live ukuje utoe testimony. Loni, uko hapa Loni? Kama uko na testimony guys, if you have testimony, if you know you have already made a connection here and you're headed the right trajectory, mnaendelea kuchati vizuri na Morio ama Mresh, you are communicating well to get to know each other, come here, come u encourage wengine wenye bado wako soko. Karaja Ng'ang'a, nowadays game is goal goal tena. We, Karaja. Jimmy anasema mimi nimechoka kuwa single jamani. Jimmy, Jimmy nakumbuka story yako wewe. Jimmy, Jimmy sikukuconnect na mtu. Kwani kuliendaje? Jimmy, kwani naona kama nilikuconnect na mtu wewe Jimmy? Jimmy, unafaa kuja ujiongee hapa Morio wewe. Kwa nini naona kama nilikuconnect? King of Udaku anasema hapo mi kidogo. Mimi watu waanze kukuja hapa juu. Watu waanze kukuja. Say up me, up me, up me. I will up you here. Live guest, as live guest. Jimmy, sasa wewe huna follow.
Yes.
Si you set Jimmy, poa sana.
Hello, mambo.
Hebu jimute kidogo tu nione kama nitapandisha wengine. Blessed Son bado ako hapa anataka kujiongea. Jimmy, si uset nini account yako business ili uweze kufungua kamera yako. Nilisikia ukiset nini account yako as business instead of personal, you don't need 1,000 followers to open your camera. You guys, you need to try that because in this connection ni vizuri sana wakati unakuja hapa juu kufungua kamera. Yes, inasaidia sana. Inasaidia sana sana. Nimeona bro single meko imetuchoma sana. God is all above. Jimmy ni inbox. Jimmy, sasa wewe ujue. Jimmy lazima ujue ukuje ujiongee useme unataka nini kwa sababu sasa unaona Waresh wameanza kare yako hapo anasema ni inbox Jimmy. Wameanza kukukuta. Karibi, my rib rocket me. Nani anasema up me? Nani anasema up me? Nani anasema up me, up me?
Up me, up me, up me. Hebu niangalie hapa. Nataka hapa tujae saa hizi. Nani anasema up me, up me, up me? Karibuni sana wale ambao wako YouTube channel. Yes. Yeah, I want to bring live guest hapa kwa TikTok. You'll be hearing them share. God is above all. Any lady from Seattle, Washington, Federal Way. Wewe. Huyo ni Morio kutoka kule Washington. Na ni venye ni wengi, God is above all. Unajua ni wengi Waresh wa Seattle. Hebu kuja ujiongee please. Nimekutumia invite. God is above all. Nimekutumia. Nimekuwa na Waresh, hata kuna moja nilifanya story yake. Hata najua wengi wamekuja hapa. Wako huko. Yes, see go and searching. God above all. Unataka kujiongea? Acheni kuogopaga watu wangu. Acheni aki. Guys, this is the best platform ya connection. Hapa hatunaga kujudge. Tunaelewana? Kama wewe uko ready. Sasa God is above all. What age are you looking for? What age are you looking for of a lady? Please share with us a little story so that they are following here. They do follow, they will follow you. They will inbox you. They will inbox you. Please, guys, share your stories, strong stories. Let people know you a little bit through your story so that they connect and they follow you. Yes, you're gonna attract your type when they know who you are. But if they don't know you who you are, then it doesn't make sense, you know? There's no way I can follow someone I am not so sure. Nani Mekadesh imepotea, nilikuwa nataka kusoma hiyo ya Meka. Nitakupatia nani King, hebu nione hapa. Ah, my goodness. Yeah. Ah, Mekadesh yako imepotea. Mekadesh. Mekadesh, I'm 49. I really need more your friend and companionship. Being so lonely age. Being so lonely. Age 50 to 65. Mekadesh. Mekadesh, huyo ni mresh. Ako 49 na anasema anataka Morio between 50 to 69 for friendship na companionship. Na niko na Waresh, niliwaambia niko na Waresh wenye wanataka Morios 50 to 65 ama 50 and above. Najua wamekuwa wakijaribu kujiongea, wengine wameishi wakiwa single, wanataka strong companionship. Unaona? Yani wanafurahia life pamoja ya hiyo ya advanced age. Tunaelewana? Nini? Niko na Waresh wamekuwa wakicomment sana kwa video zangu ya kama mmoja anaitwa Esther. Niko na kadhaa Waresh wako na grown up kids, wanataka tu Morios, wanataka Morios 50 years and above. Watu wangu. Haya, nani anataka kuja hapa? Blessed Son, kwa nini umeanguka tena? Hu Kiprono anasema will hit inbox madam, even me I'm looking for serious lady. Kiprono M, si ukuja ujiongee. Mi ukiniona live, hii ni wakati wako wa kuja kujiongea kabisa kabisa. Nimekutumia invite, kuja ujiongee. Fungueni kamera watu wangu, ili mu encourage watu hapa. Fungueni kamera. Ah, tuko na nani hapa? Hi, hi Blessed Son, how are you?
Fine.
Yeah. Muthiegeni asema I'm looking for 35 years and above lady, I'm in Kenya. Muthiegeni is a Morio who is looking for a 35 years and above lady. I'm in Kenya. Wewe kama unajua unatakaga uko hiyo miaka 35 and above. Angalia Muthiegeni hapo. Oh, no. All right. I'm looking for haya leo watu hataki kujiongea. Leo watu wamechoka. Hebu nikae na mimi. Hebu kwanza nikunywe maji. Nani? King of Udaku. Fungua kamera uongee.
Yeah, Shiro, nani Shiro, mi nilipoteza akaunti yangu ile ingine, so saizi sijafikisha followers.
Aya, ulipoteza aje?
Ilibaniwa. Ilibaniwa.
Aje?
Ya, nilipata ikiwa banned, lakini nini nilifanya nini? Kunaitwaje?
Kuapira.
Ya, niliappeal, sijui kama atakubali.
Ilibaniwa, walikwambia kwa nini?
Unajua account kuna mtu anaweza kuja aripoti account yako. So I think so that's the problem.
Eh? Yeah.
Yeah, hivyo ndivyo watu wanafanyanga. So ukipata account yako imeripotiwa, it's either uappeal ama usahaulike nayo.
Yeah. Oh my goodness.
Ah, Julipendo namuona sana. Julipendo ni rafiki yangu sana wa kitambo sana.
Nani?
Thank you very much. Julipendo.
Julipedo. I hope uli appeal saa ngapi?
Yeah. Niliappeal jana, walinipea 7 days, eh? 7 days, eh? So waliniambia iko suspended for 7 days. So I'm waiting nione kama watarespond.
Wow. That's for long.
Yeah. So like unaona saa account iko banned, saa kurudisha ni lazima saa nitafutie hii followers, lakini pia ni lazima nilifunza kuwa na backup ni ya muhimu sana. Backup.
Mimi hata sina. Sasa hii yangu ilikuwa imeangushwa siku ingine, si ati nini.
Yeah, unaona yangu venye inanitesa saa hii.
Ilikuwa imeangushwa kwa sababu ya watu kufungua akaunti na majina yangu.
Unafaa ukuwe na backup.
Impersonation.
Okay.
Ilikuwa imeangushwa.
Okay.
So I had to appeal. And I think I stayed for hours before irudi back. I stayed for hours, almost a whole day.
Okay. Okay. Yeah, so yangu ilibaniwa but so nitatulia tu hapa chini, sina shida.
So guys, basi Please watu wasiharibiane. Lakini I don't know, you know.
Najua ilikuwa na 22, ilikuwa 22K followers.
Yeah, ulikuwa na followers wengi.
Yeah.
Utarudishiwa.
Haina shida, no worries, no worries.
Yeah, just keep appealing, keep appealing and so walikwambia ni nini? You know they usually give a reason to why.
Yeah, waliniambia sijui ni violating, I don't know, sijui ni with the violating with the what hawakuonyeshana ni violation nini, violation ya nini sijui.
Oh man. Yeah, fuatilia tu usikufe moyo, fuatilia utapata.
Yeah, siwezi give up.
Yeah,
Yeah, sawa, acha tu nikae hapa chini.
Sawa.
No worries. Okay, thank you.
Sawa, sawa. That's King of Udaku guys. Mforo King of Udaku. Hii mambo huwa inafanyikaga. Eh? Mimi hata niliona we, mimi siwekagi roho yangu yote hapa kwa sababu niliona unaweza gojeka. Ukiwa na akaunti kama hii yote ukute haionekani na umekuwa ukileta. Mi kwanza the thing here is ile kitu nimekuwa nikifanya hapa, hiyo ndio napendelea. It's nothing else. Let me tell you. Mimi wakati hii ilikuwa imeenda, nilikuwa nimesema hii kitu I think nimemalizana, labda I'm not meant to do these connections. But you know, kazi ya Mungu lazima iendelee, ama ni aje? Watu wa connect, watu wa connect. Nani anataka kuja hapa? Nani anataka kuja hapa kujiongea? Blessed Son, salimia watu. Kama nakuja watu wakuje hapa juu wajiongee. Wale ambao wako TikTok, naona Okello Henry from Kampala. No, not TikTok but YouTube. Okello Kampala, Uganda. Anasema searching lead from Kenya or Tanzania or Sudan. 39 to 45 years. Nice, nice. Okello, you can as well follow me on my TikTok page. You'll see the link on the YouTube. Yeah, YouTube description. You'll find the link there. You can follow me too. Yeah, Stella Kihoge is telling me hapa kwa TikTok up Amazon. Amazon uko wapi? Hebu nione. Blessed Son. Hebu kaa ukiangalia hapo, hebu kaa ukiangalia hapo chini, nani anataka ni muap.
Yes.
Naona Chokman anataka ni muap, lakini Chokman, can you be able to open the video? Because I want people who can be able to open videos here. Kamera yani, the video. Kamera. Kamera. Uangalie nani anasema hapo up me, unaniambia. Natafuta nani huyu?
Amazon Holding. Whew, my goodness, I am feeling hot already. Oh man. Yes.
Hi Shiro.
Hi, how are you?
I'm good.
Umeshindaje?
Niko poa nashukuru.
Unashukuru.
Umetoka harusi wapi huku tuitie keki?
Kwa nini?
Uoni umevaa neti, you look pretty.
Ah, hii ni kablausi by the way, lakini watu wamechangamkia leo, kila mtu ananiambia kanakaa poa, ni vile kako nini, kanakaa kama.
You look good. Unakaa poa. Yeah, very pretty.
Thank you. Leo nimeshinda hivi ama hakuna harusi.
Unakaa poa sana.
Bora ananiuliza hapa sina AC. Guy. Haka karumu hakana AC mzuri kenye niko. AC iko pande zingine. Najua kuna turumu twingine AC ni either ni joto ama kwingine ndiko iko located. Alright. Sweet girl anasema Morio ako serious. I'm 27. Nani anataka kuja hapa juu a connect? Eh? Eh?
Chokmani alikuwa amesema hapo, mi sijui kaa ulimpandisha.
Nani Chokman?
Yeah.
Nini ni hajafikisha following ya kufungua kamera. Nataka sana saa hizi watu wenye anaweza fungua kamera. Kwa sababu live connection hapa we need to connect. Yes. Ah, karibu sana hapa YouTube naona Gloria Smiles. Anasema hello beautiful watching from Mombasa and I must say your smile is contagious. Guy.
Kare B anasema up me.
Yeah? Karibi.
Kare yeah.
Hey, Gloria Smile. Asante sana nashukuru. No wonder you are called Smile. You just saw my smile. Karibu sana. If you're single and searching, this is the platform for singles and searching. Live connection. We are both live, TikTok and YouTube. That's why you keep on seeing me turning, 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 because I have two cameras here. Blessed, unasema niapishe nani?
Kuna mtu alikuwa anaitwa Karibi.
Karibi.
Yeah.
Karibi, unataka kujiogea mresh. Karibi ni follow. We kama unajua unataka kukupanda hapa juu. Follow Wanjiru, Mia Wanjiru USA official. Sasa watu hawataki kunifuata alafu we unakujaga tu kuangalia hii mambo ni ya ukweli. We Amazon, hii mambo ni ya ukweli.
Eh, ni ya ukweli. Mtu akijiongea.
Kuna watu wanakujaga hapa tu hii mambo kweli ni ya ukweli.
Aya, karibini huyo mu app.
Karibi amekuja tena.
Oh my goodness. Karibi. Kuna watu wanakujaga hapa kuangalia kama hii mambo ni ya ukweli. Hebu nikutafute Karibi. Hii mambo ni ya ukweli. Seriously, there are people who have gotten connections here which are doing well. Karibi, tuma request tena. I am waiting. Yeah, tuma request tena. Sioni mahali ya ku accept. Tuma request tena please. Karibi. Karibi, yeah.
King of Udaku amesema up.
Karibi.
Oh,
Karibi uingie. Ndiye huyo Karibi anaingia. Patience. Fungua kamera mresh kama ikiwezekana ujiogee leo. Ujiogee. Watu wafungue kamera, open your cameras guys so that you talk and let us know you. Let us know you. Let people know you. Yeah. Na watu wenye wako na testimony pia wakuje watoe testimony, waseme connection ziko zinaendelea. Sasa wewe ukibarikiwa, kwa nini usikuje hapa uitie wengine nini moyo? Ay, ay, ay. Bernard Cheruiyot anasema watching you from somewhere madam, good advice. Asante sana Bernard, asante nashukuru. Kare 411 anasema aki wengine wetu tuko serious. I know there are serious people here. Eh? Uh-huh.
Patience ananiambia karibu aamke, bado ako amelala. Please amuka ujitengeneze ukuje uongee upate mboli. Eh? Karibi, how are you?
Fine.
Hebu tusalimie tukujue.
Oh, acha niamke. Ah, hi guys. I'm Kabi.
Hi. Hebu jiposition vizuri Karibi. Usiaibike na venye we ni mrembo.
Nalala kama panga. Hi, I'm Karibi from Nairobi. I'm single and searching for a serious person. Lakini hii TikTok hainanga watu serious sasa.
Sasa umejiintroduce vizuri alafu ukaongeza a negative comment.
Tell me about it. Tell me about it.
You just meet someone, mnaongea, then inaishia tu hapo. Like people are not serious.
Karibi,
Yes.
ukiona mwanaume hajalala kama mimi ujue serious iko mahali.
We, hata
Kama ukuangi serious usifikirie ni wote hawakuangi serious. There is person who been serious na naingia hii saa 9 ya usiku, sijui ni saa 9 ama ni saa 9.
yes. Kwanza watu wa Nairobi, they are big jokers. So me, I think I need a long distance relationship.
Ah, don't say that because kuna wengi wao pia wanakuanga serious na wengine pia wanakuwa joka. Vile unasema tu si mbaya, but kunao wanakuanga serious 100% serious.
Huyu mwenye anasema it depends with my vibe. I'm a vibe. I'm a vibe.
Alafu hata tunakuona kichwa pekee, sijui kama uko mbali na simu ama ni nini.
Kate Koi, Kate Koi anataka Blessed.
Kuna
Kate Koi uko wapi? Kate Koi, kuna mtu anakutaka Blessed. Kate Koi, hebu nipandishe Kate Koi. Kate Koi, andika tena message nikupandishe muongee na Blessed. Nilisema kuna nguvu ya kukaa hapo. Unaona venye Blessed amekuwa akikuja hapo, utapata mtu siku moja hivi akupende tu venye uko Blessed.
Wanjiru, unajua Kate Koi ni nani? Katekoi. Ushikanishi wewe, Katekoi na Blessed ni mafuta na maji.
Lamasbela anasema Shilo, Kate Koi anataka Blessed.
Na amerudilia hivyo, lazima Bella amerudilia hivyo sana.
Wewe Lasmabela, are you serious?
Hayuko serious.
Ah, what you guys, please be serious. Mi unajua nakuaga serious. Mi unajua natafutia Morio Blessed hapa mtu na msilete mchezo. Mi iko serious.
So mimi unitafutie,
Eh?
mimi
Kate Koi mwambie come up.
Nani?
Leo Kate Koi ananitafuta, mwambie come up.
Eh, Kate Koi.
Eh?
Nani ananichezea? Unaona? Unaona Kate Koi alikuwa hapa juu jana Blessed Son.
What happened?
I think hakutaki. Unajua ni vizuri kuongea tu kusema ukweli kwa sababu kama angekuwa akikutaka angekuwa hapa.
Nanyuki.
Labda kuna Kate kuna
Kiangie kiangie inbox kama
Na huyo Katekoi alikuwa anafanana na huyo Karibi, si ndio? Wanaenda kufanana
wanaenda kufanana by the way. Unajua hivyo?
hata nywele.
Eh,
Kweli wanafanana.
aingie hapa aniambie mambo mawili matatu tunaona.
Kate Koi, si uingie tuone venye mnafanana Karibi pia.
Ah, kumbe Katekoi si unaona nakataa.
Katekoi, fungue hiyo kamera uone mnafanana Karibi. Karibi, sasa hebu jiongee ukiwa serious. I want to hear your story.
Achana na Bera, Bera ananichezea, ananichokoza tu.
Sawa. Karibi. Okay, be positive now and if you are serious, you are looking for a serious morio. Ongea story yako. Hebu tujue uko miaka gapi, umesema uko Nairobi. Let us know what do you love about life. We unataka morio aina gani? You have to talk. You have to give us your story.
Okay, I'm 29 and I'm looking for 35 and above.
Okay. 35 and above?
Yes.
Okay.
Someone is hardworking.
Uh-huh.
Yeah. Na mtu anajua kupenda because I'm a lover girl from Ukambani.
Oh.
Yes.
Aki, siku hizi
Wanjiru, pandisha Sotoman.
eh, I'm telling you Wakamba girls siku hizi ni nyinyi Amazon Kalevi. Jana tulikuwa na nani mwingine? Walikuwa wengi.
CG.
We are the pride.
CG.
Ji,
We are the pride.
Hata Lasma Bella.
We are the pride.
Eh, Lasma Bella.
Ala.
Yes.
Ati nipandishe nani?
Anaitwa Sotoman.
We are the pride.
Sotoman. So, oh, Sotoman.
Soto.
Sotoman.
Eh.
Nimemuona.
Sotoman. All right, Solomon. Solomon, nimekutumia. Ingia Morio, ingia Morio uone kama utajipatia. Sasa Morios, ha? Morios vile utaongea ujue hapa tuna Waresh, Lava Girls.
We, lakini siku hizi kuna mapenzi kweli.
Katikui aliniambia nimuunganishe, sasa sijui alikuwa anamaanisha nini.
Guys, I'll be right back.
Katikui unaniambia nikutafutie mzee then unaniruka hapa. Hiyo kazi sifanyi tena.
Nani huyo amekasirika hivyo haki walai.
Ah, hiyo kazi sifanyi tena bana.
Lamasha.
Ni Katikui ananifanyisha kazi ya ufala.
Na kwani wewe hujuangi jokes? Kwani wewe hujuangi jokes?
Ai, vi.
Na kwani hujuangi jokes?
Ai, sifanyi kazi kaa hiyo, sifanyi kazi kaa hiyo.
Ah, kigiza.
Na venye la na venye la Masbela umetype kwa comment section.
Ai, vi. Unaniambia nikutafutie Morio, then unakuja kuni na si ndio aliniambia nifanyie kampeni jana.
Imagine.
Hiyo ni mafuta na maji unaunganisha mafuta na maji.
Nikome, nikome.
Katekoi.
Imagine ai, hiyo mimi kubebwa ufala hivyo si ai, wallahi siwezi. Ai, hebu ni gift saa hii uteremshe huu uchungu wangu ni gift.
Kama usikas kama usikasirike hivyo. Kama
Hapana, huyu msichana
Haya,
usikasirike.
nikimpata atalia vibaya sana.
Ui. Katekoi.
Anafanana na Karibi kwanza, nikaa sister yake.
Yes,
Katekoi.
yes.
How are you, mama?
I'm good.
Katikui.
Yourself?
I'm also good.
Katikui.
May I thank God for the greatness of this day.
Katikui.
That's good. That's good to hear.
Umetokea maeneo gani ya Kenya?
Nairobi,
Kai, Nairobi mahali nipo.
Kiambu, acha uongo.
Nairobi wapi nikutafute saa hii hata nichukue nduthi.
Kiambu.
Nairobi Kiambu.
Nduthi ukifika si utakuwa na pneumonia.
Uwi.
Masikio itakuwa ishatoka.
Ah,
Imeganda.
Wanjiru, today you are so smart. So demure.
You're looking so good.
Lakini acha mimi
thank you. Because of the top.
Very demure.
So cute. Oh my
It looks so cute.
Thank you.
God. Kwanza kala imekolea
Eh? Hii kala ya white.
plus your smile.
Sana.
Eh, ninakaa nini biharusi eh.
Mm.
Biharusi.
Hebu smile kwanza.
Nakwambia leo Wanjiru ungekuwa uko soko ungetoka soko leo.
Hebu smile. Si hiyo, si hiyo, si hiyo. Hiyo si genuine.
new audience.
Oh my God, hiyo hapana.
Eh? Nini? So by the way, I am blessed in a way because my smile sometimes is very kuna mtu hapa YouTube ameniandikia ati watching from Mombasa and I must say your smile is contagious. Saa hizi mtu ananiwatch kule Mombasa. Sasa mumefikisha wapi? Nilikuwa nimeondoka kidogo, kunaendeleaje? Mtu ani update.
Ah, mimi.
Update is pick it from where you left it.
Aya, naweza kuupdate. Blessed amejuana na
Pick it up kuanzia hapo.
Wewe Bera, nyamaza.
Katikui, akaambia Katikui anakuja kwake na Nduthi. Hivyo tu.
Ati nani anaenda na nduthi?
Ai ai.
Ule
Mimi Blessed.
Blessed.
All right guys.
Yes.
Karibu ulimaliza story yako?
Yes, nilimaliza.
Okay, eh?
Wanjiru, Kuna mtu kwa comment section anauliza, uliongea na yule jamaa alikuwa na shida ya kidney, yule mwenye alikuambia anasikia kukufa, mpatane inbox, mwenye tulikuwa tunaombea.
Ah, Niliangalia akaunti yake na sikuweza I think I left him a message not yesterday or the day before yesterday.
It was the day before yesterday.
Sikuwa, yes, niliacha message nilimmessage jana. Sijaweza kumshika, sijui kwa nini, lakini niliona niliconnect na yeye nikaona, lakini niliona profile yake inakaa hajajipost vile, ameposti mambo ingine inakaa ya kama watu wenye watu the graphic, watu wenye hu graphic vitabu, watu wenye huchora vitabu picha, ameposti vitu kama hizo.
Okay. Okay.
So I don't know because I did connect with him but I've not heard from him.
All right.
So I hope he's okay wherever he is. I am not sure.
We hope so, tulimwombea.
I wanted to get his story and again to know where he is specifically, but I didn't get that. Okay, Rita, Peter, Liska, anyone for me here? Where? Unataka nani? Eh? Nani? Hapo tu eh?
Wanjiru, la, King of Udaku anataka Karibi.
King of Daku amesema hivyo.
Aha.
Eh,
Eh?
Na uko na talent ya kufanyia watu campaign.
Wewe Ramasbella ndio unafanyia watu campaign na hawataki. Mi nataka wajiongee.
Sasa unajua hatuwezi taka mtu hatujaona.
Sitaki kuachwa, nataka kukuja harusi.
Eh? Blessed, how are you?
Hatuwezi taka mtu.
Na most people wako hivyo. They act are they are they we umeandika nini Blessed?
Na most people wako hivyo, they act are different from what they say.
Unajua Oh,
Sawa, but and I mean different from what they say.
Sema ukweli. Watu
oh, okay.
Their act are different from what they
They are okay, the action whatever. Okay.
They just say they want you for fun. Mi sitaki mtu anasema ananitaka for fun.
Bana, hiyo nayo hapana.
Sasa unajua watu wenye wanataka mtu unajuaga. Sasa kama hapa nani yako serious kabisa? Keti na Karibi, nyi mko serious mnataka Morio?
Yes, me I'm serious.
Just ni saa ngapi? Almost 4 Kenya.
Tumeshindwa kulala.
Uko online.
Nyi mko serious kabisa?
Mbona uamini?
Ah, jiji ni jiji nyinyi, hebu endeleeni kuvaibia hii live. Patience, hebu jiongee waone Muleshi anataka.
Guys, haki niko serious mimi.
Eti waendelea kufanya nini?
Kuko
Hatukuvibia right. Surely.
Eh, Wanjiru hapo umekanyaga shingo.
Guy.
Oh my God. Ah, sioni unajua, let me tell you, mtu mwenye kabisa kabisa anataka mtu hawezi kosa kujua na vile anajiongea.
Serious. Aki for real, mi nataka
Hawa wareshi wangu, hawa wareshi warembo hawa.
Aki mi nataka mtu for real.
Hawa ni
Siwezi panda hapa ati kusema nataka mtu na niko na yeye. Kwani yeye anioni mali yako?
Si unaona?
Unajua
Unasikia venye unaongea?
Aya, tupatie Patience
No, for real, I'm
Mbona sasa ni
time
serious.
saa ngapi?
aongee basi.
Sawa, hebu tupatie Patience time. Patience, ingia. Mresh, Patience. Tusalimie Mresh.
Sasa Wanjiru na kila mtu mko aje?
Tuko sawa.
Ya, asante kwa kunipandisha tena.
Ah, karibu.
Okay, mi naitwa Patient. I'm from Kenya, but now currently I'm in Saudi.
Yes.
I'm a single mother of one. I'm 32 years.
Yes.
And I'm here, if God willing, ningepata mwanaume ambaye ako serious, ambaye anataka ndoa, sio tu boyfriend alafu ishie hapo. Yule ambaye ako serious, anajua ni nini anahitaji. Akuwe mwanaume serious, akuwe honest, akuwe mtu respectful, akuwe mtu ako open. Na akiwa na mtoto pia, akiwa single, acha niseme akiwa single father pia ni sawa. Na akuwe mtu ambaye First of all ni mcha Mungu, ambaye anamwogopa Mungu, anamheshimu Mungu.
Mhm.
Unajua mtu akiwa mcha Mungu ataogopa vitu zingine kama uongo nini nini, ataogopa kukosa ama makosa.
Mm.
So that's why wanasema nataka mcha Mungu.
Mm. Mm.
Mi mwenyewe ni mcha Mungu na sipendi uongo pia na sipendi kudanganya.
Mhm. Mhm.
Singependa nipate mtu ambaye atanidanganya ama anichezee, na akuwe mtu ambaye ako tayari kunijulisha kwa familia yake, nimjulishe kwa familia yetu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hata tukiingia kwa ndoa at least tukuwe tumejua both side.
Mhm.
Yeah. Alafu to add on that, mtoto wangu hana baba.
Mhm. Mm.
Sikuwa nimeoleka,
Mm.
so nilipata mtoi nikiwa home na babake naye nilisikia aliaga on 2020.
Mm.
So hana babake, mtu mwenye hata nipenda anipende na mtoi na achukue mtoi kama mtoto wake.
Mm.
Pia yeye akiwa na mtoi pia same to me, nichukue mtoi kama wangu. Yeah. Sitaki mtu muongo kwa sababu hii ni mara yangu ya ngapi, ya pili ama ya tatu kujitambulisha hapa.
Nice. Mm.
Kuna wenye wanakuja inbox, yes, but many of them hawako serious.
Mm. Mm.
Mtu anakuja like mi ni God fearing, but unajua God fearing hatuang
Hebu tuangalie Patience. Patience. Tu, tuangalie.
yes.
We ni mrembo.
Oh,
Tuangalie, wacha tuangalie juu. Ujue wanataka kukuona.
oh, sorry.
Address them. Mm.
Sorry. Unajua wenye wanakuja inbox wengi wanasema ni wanamcha Mungu, but kumcha Mungu tunaangalia kwa the way you talk na vitendo zako, sio tu maneno, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So mtu anakuja like ako serious, but the way anaongea unaona hakuna serious ndani mwake ama the way anafanya, yeah.
Mm.
So sitaki mtu kama huyo. Yeah, nataka mtu serious mwenye anataka ndoa na akuwe mtu ambaye ni mtu wa maendeleo, ni mtu hata akipata kidogo anajua vile anaweza tumia, si ati nachagua mwenye ako na pesa na magari ni tajiri.
Mm. Mm.
Hapana. So long as hata kama unafanya mjengo unapata kidogo, chakula kidogo, ingine uweke for future, kwa sababu unajuanga kesho ama siku ingine unaweza kuwa na familia.
Mm. Mm.
So nataka mtu anajua kujipanga pia, yeah.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mi nimesema siko Kenya, niko Saudi, but watu wengi wakishasikianga mtu ako Saudi
Mm. Mm.
wanajua sasa hapa ni kuomoka.
Mm.
Wanakuja in the name of love, but si ati amekupenda, kuna chenye anataka, kwa sababu unaongea niko na experience.
Mm.
So mtu anaona like amekupenda, but akikuja first of all ni anauliza, oh, pesa unapatanga lini? Oh, mimi sijajenga, unaweza nisaidia kujenga? Unaona vitu kama hizo. So mtu kama huyo sitaki mtu kama huyo, yeah.
Hiyo na niliwaambia hapa, si una connect ati ukisikia Mresha ko Gulf wewe ni unaanza kufikiria pesa. Hapana. Kwanza connection stage hamfai kuongelea mambo ya pesa.
Yeah,
Connection stage ni kujuana, kujuana. Maana watu wana connect hapa, alafu wakianza kuongea mambo ya pesa wanapoteana. Let me tell you, hauwezi anza kuongea mambo ya pesa kama hujajua mtu na kama hamja move the next step. The next step ni the next higher step. Mumejuana, mumeagree, I think we rhyme, I think we vibe, I think we can move our relationship the next higher level. Munaweza sasa enda mujulishe watu wenu, hey, umepata mtu, nimepata. Eh? Sasa muanze kuwa serious, to one point sasa mnaweza panga harusi kama mnaoana, tunaelewana, muingie katika ndoa. Sasa hapo kwa kupanga harusi na mko serious, mnaingia katika ndoa, then you can start talking about how are we going to manage our finances as couple. Tunaelewana? Lakini si wakati hapa mnajuana ati ndio unaanza kuambia watu mashida yenye uko nayo ya pesa, madeni uko nayo, nisaidie, nisaidie, mumepoteana kwa sababu ni you are
yeah.
Siku ya kwanza, siku ya kwanza unasikia gas imeisha, nyumba inafungwa, sina data.
stranger. Tell me about it. It doesn't work like that.
Yeah. So Unajua mapenzi tukimix na pesa, mapenzi tukimix na pesa ama tuweke pesa mbele, haitakupeleka mahali.
Kuna mtu ameandika kwa comment section Wanjiru.
That's why mimi
True.
Very true.
husema penda na roho, usiangalie na macho, useme huyu ni mrembo, uone huyu ako na kazi, ako na pesa, acha nimpende, cause hatujui ya kesho.
Yeah. Yeah.
Kesho pesa zinaweza isha, unaweza futwa kazi na hiyo urembo yangu maybe yenye umeona naweza pata kaajali, but God forbid, ama naweza chomeka na iishe, which means hiyo urembo ikiisha, pia mapenzi inafanya nini?
Yes.
Ama ndoa inaisha.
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 So acha roho yako ikuchagulie, but usichague na macho yako ya mwili.
Inaisha.
Sasa unapata mtu amekuja ameanza kukuambia, mnaongea kidogo, ashaanza kukuuliza mimi sijui sijajenga, nataka kujenga. Unapatanga mademu wengine wenye wako Gulf wanatumia wanaume pesa, wanajenga alafu wanawaruka.
Patience, tuangalie, wacha kuaddress ceiling.
Mimi siwezi ruka mtu, mimi mtu akinifanyia hivyo siwezi mruka, hata ni laana. Haya, mara unasikia natumia simu ya mkopa nalipanga, so ukiona hatuongei, maybe kama uko na kitu unilipie mkopa, tunaweza ongea. So mtu unashindwa, tulipatana online, ni nani alikuwa amekulipia?
Oh my goodness. Na ni siku kwanza ni siku ngapi hizo hata mmejuana?
So ni siku moja ama siku mbili tu, hata wiki hamjamaliza wiki, mtu ashakumwagikia mashida zote. Yes, kila mtu ako na mashida, hata mi niko na mashida zangu, na nikitoka Kenya nikikuja huku, kuna mashida zilinitoa huko zikafanya nini, zikanileta huku.
Oh my. Yeah.
Hata wengine hatujafanya anything.
Yeah.
So ukiniongezea mashida zako na ni wewe, hata Biblia inasema mwanaume, Mungu alisema mwanaume ni kutoa jasho ndio ufanye nini? Ndio tukule. Mwanamke ni kufanya nini? Ni kuzaa. But sasa unapata nowadays wanaume sisi tuko na kuzaa ni kuzaa.
Ate mwanamke ni kufanya nini, Patience?
Hiyo ndio laana tulipewa.
Oh.
Wanaume wakapewa laana ya kutoa jasho. So unapata sisi tunasikia uchungu tukizaa tena tunapewa nini? Tutoe tena jasho. Kusaidiana si mbaya, tunaweza saidiana, but kuna mahali ikifika ndio tunafanya nini?
All right.
Tunaanza kusaidiana, but si ati talking stage mshaanza kuweka mambo na pesa, hapo mtakuwa mnavunja relationship.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Exactly.
Exactly chenye anaongea ni chenye tu tulikuwa tunaongelelea jana.
Exactly. Yes. Yes, yes. Hapa naona Jimmy anasema I'm 31 in Seattle, Washington, looking for a single lady within USA. Huyo ni Jimmy, watu wenye wako USA. Na wewe unajua uko karibu hiyo miaka ya Jimmy. Yes, mchangamkie Jimmy. Jimmy ako 31, ako Seattle, Washington, looking for a single lady within USA. Hey, Jimmy wewe kwanza ni vizuri umejitokeza maana ulikujaga alafu ukahepa. Sijakuona of late. I haven't seen you. Sijakuona hata nilikuwa nafikiria ulipata mtu sasa mambo ikakuwa salama. Jimmy. Alright. Sasa watu wangu hapa niko na Patience.
Shiro, Shiro, ambia watu watoe accounts zao private.
Patience. Wanajua hiyo. Usikuja hapa connection alafu akaunti yako ni private. Sasa, do you know nimerealize,
Unajua uliniambia nitoe nikatoa. Uliniambia nitoe nikatoa.
unajua nimerealize leo la Masbela. Akaunti ya mtu ikiwa private, anaweza kukutumia message lakini we huwezi reply. You cannot reply. The serious, yeah, I didn't know.
That's true.
That's how serious it is. Like you can send me a message, unafikiria mi nita reply. I will not be able to reply because your account is private.
Kuna mwingine ameandika kwa comment section eti kuna mtu anamuinbox ako na 230 followers na akienda kwa akaunti yake kuna video moja ya Jack Chan. Weh.
Ni ule ana acting movie polepole anataka kurecord with his
By the way, hiyo kitu nimefikiria Amazon, maana siku ingine nilijiuliza mbona mtu hajaposti kitu, nikiangalia ako na following, wacha hivyo, hawezi fungua kamera na ana following.
Anataka mtu na hataki na hawezi fungua kamera.
Mi nashagaga, how do you get a following? Ni lazima wawe wameset akaunti zao zisionekane na watu wengine, kwa sababu ulipataje following na hujaposti kitu? How?
Si, mi hata sielewangi.
Hiyo
Unapata hata mtu ako na 2000 na ako na video tatu na hata hakuna moja yake.
Imagine. Eh?
Hata hajapost picha yake. Nani? Patience.
Mwanzo
Yes.
Wewe uko 32 years.
mmoja ni huyu ashajisema kwa raha
Sorry?
Nani?
zetu.
Nani?
Trouble boy, trouble Troy. Kwa raha zetu.
Trouble Troy na anakujaga hapa tu kutu trouble. Troy hata hujai kuja hapa juu tukujue.
Aki.
Eh? Trouble Troy, unakujaga tu hapa tu, kutu trouble hapa, sawa. Patience, hebu niongee na Patience kidogo. Patience, uko 32 years, right?
Yes.
You're 32 years. You're not old. By the way, you're still young.
Thank you.
Eh? Unajua mtu akifikisha 40 ndio unaonaga uzee imeingia. Inaingia polepole.
Yeah.
Ni ukweli. Anyone who is 30 something, especially 35 and below, hao wote ni mavijana. 35 and below, hao wote sasa hata maumbile yao bado inakaa ya vijana. Lakini ukiwa
PK, si upande juu, si upande juu muulize hizo maswali PK.
nani huyo? Nani?
PK anauliza kama Patience ashaiolewa.
Ai, sasa PK yako wapi? Si PK ukuje wewe. Mimi nataka hebu niku wewe PK kuja please.
PK kuja juu.
Na PK hana nini? PK ni follow. Kwanza hata huna following. Sijui uko na dhate huo. PK wewe. Hebu kwanza unifollow.
Tuna
Eh, hebu follow watu ili wakufuate. Seska Wanjiru. Yeah, Seska Wanjiru by the way nimekuona YouTube pia. Asante sana. You wanna go sleep? Yeah, good night. Good night. What? No, this
Aya, kuna Mike B. Mike B ako na following anasema up me na ni wa Bungoma. Hebu muap.
nani?
Mike B. Mike, Mike.
Mike B. Mike. Mimi najua.
Yeah.
Good night, sweetie. Mike B, Mike B. Asante kwa kunifuata Mike B. Kuja Mike ujiongee. Mimi seriously. Squishy anasema kwa mara ya mwisho nani ananitaka? Squishy. Squishy wewe.
Kwisi ako na miaka mingapi?
Nani?
Kwisi huyo anasema
Sijui. Anaongea tu hapa chini. Hata saizi ndio amenifollow.
Squish Squishi ako Sydney, ako Australia, anasema anataka mtu ako Australia.
Si uko huko nani Lamasbela?
hataki.
Ama wewe hutaki mtu?
Ay, mi sitaki mtu.
Aya, Mike B ajiongee.
Mike B, fungua kamera.
Acha Squishi akuja ajiongee.
Yes.
Fungua kamera please.
Yes.
Umekuja kuongea na Patience?
Mwenye mtanipea iko sawa, mwenye mtanipea.
Ama ume eh?
Mwenye mtanipea iko sawa, mwenye mtanipea iko sawa.
Wewe mwenyewe ndio utajipea, haupewi na mtu hapa.
Hey.
Wafungue kamera, wafungue kamera tuone.
Chagua wenye wamefungua.
Eh. Kwa hivyo Mike B wewe umeingia tu huko, umesikia story yoyote? Mike, wewe huko umesikia story yoyote?
Yes.
Umeingia tu, umekutilia watu wakiongea kuconnect, ukasema hata mimi nipewe wangu. Posto hata
Nikasema acha pia mimi lazima niingie.
eh?
Nikasema acha pia mimi niingie hapa, maybe natoka na mkoa hapa.
Okay. Sasa we uko miaka ngapi? Hebu tuambie.
Na miaka 26.
26.
Yeah.
Umeshaioa?
Sijaoa.
Una mtoto?
Sina.
Sasa unataka relationship ya aina gani?
Nataka mtu wa kuanza na yeye maisha, wa kuoa nianze na yeye maisha. Tujenge familia na yeye.
Unataka mtu wa aina gani?
Mimi nataka mtu wa kuanzia miaka 22 up to 25, sichagui kabila.
Okay.
Yeah.
Wewe unatoka Western pande gani?
Bungoma Webuye.
Oh, Webuye.
Mm.
Okay. Na uko 26.
Yeah.
Nini ingine unataka Mreshi awe unataka Mreshi ajue nini? Mwenye unataka mtu wa aina gani? Beside miaka na beside any tribe.
Type mimi sichagui type. Mimi kitu nasema tu mtu mwenye ako serious, mwenye anajua maisha ni nini. Mtu mwenye anaweza pia kujituma.
Wewe unajituma, unaishi huko Bungoma?
Mimi naishi, niko hapa Nairobi hapa.
Oh, uko Nairobi?
Hapa Pipeline.
Oh,
Yeah.
Pipeline.
Yeah.
Wewe ni mtu wa raha ama ni mtu wa kanisa?
Mimi ni mtu wa kanisa mimi.
Eh,
Yeah.
umeokoka?
Mimi nimeokoka bana, naenda kanisa mimi.
So you are God fearing and born again.
Yeah.
Kwa hivyo unataka mreshi mwenye ameokoka ama mreshi wa raha?
Nimeokoka.
Okay. Alright. Alright, sawa. Huyo anaitwa Mike B, guys. We kama uko hapo, we ni mreshi between the age of 22 to 25. Mike B ako 26 years old. Yeah, ameokoka, God fearing man. Born again, God fearing man. Anajituma. Unachangamkia nini? Unachangamkia nini? Hebu jimute. Guys, mjimute. Mjimute kama hamuongei. Ama nitaangusha watu hapa.
Mike,
Yeah, hello.
Mike B, you.
Eh? Nikisikia yako ikipiga makelele ujue ni Peter Riska, open the camera kama unataka kujiongea.
Yes. Yeah. Okay.
Yeah, please. Alafu ujimute kwanza tumalizane na wenye wanaongea kwa sababu inapiga makelele.
Oh, ni mtu kwanza.
Eh, umute alafu ufungue kamera. We wanna connect with you. We wanna see you. Nani Mike B,
Yes.
nilikuwa nakuuliza unachangamkia nini hapo Nairobi Pipeline?
Yes. Hapa nafanya tu job hapa airport ya Jomo Kenyatta Airport.
Oh, hapo Jomo Kenyatta Airport.
Yeah.
Oh, huko kwa airport ndiko unafanya kazi?
Yeah.
Nice. Hiyo ni poa. We ni mori ambaye unajituma.
Yeah, lazima ujitume. Hii maisha lazima ujitume.
Yes.
Yeah.
Na unataka pia Mreshi ajitume na mujenge maisha pamoja.
Yeah, nataka mtu wa kujituma tujenge maisha pamoja.
Nice. Sawa sawa. Kama uko hapo wewe unafurahia Mike B na ungetaka kuconnect, wewe ni mreshi between the age of 22 to 25. Sema nataka Mike B, nataka Mike B. Alafu angalia, ukae ukiangalia kwa messages. Ukiona mtu anasema nataka Mike B, tumpandishe muongee na yeye. Sawa sawa. Patience, I am back to you. Wewe nilikuwa nakuuliza uko 32 years.
Yes.
Unaweza taka mtu ambaye ako kidogo chini yako miaka kidogo tu?
Bora akuwe ubavu wangu, mi sina shida.
Na hata nimekumbuka ulikuwa umesema hivyo. Unasemaga tu bora tu akuwe ubavu wako.
Bora anapumua.
Hapana, si bora anapumua, akuwe ubavu wangu.
Si bora tu,
Venye Mungu aliniumbia.
Akiangai.
si bora tu anapumua, ni bora awe ubavu wake.
Yeah.
Lynn, eh. Sasa hapa niko na Blessed Son, ako 29 years. Mumeachana na miaka ngapi?
Tatu.
Hey, huyo naye ako chini sana.
Ni tatu.
Mimi ni 32.
Tatu si mingi.
Ingekuwa maybe 30.
Eh?
Maybe 31, 30. But 20.
Blessed Son unatani that lini?
Ni mwaka huu wa 2027, leo tuko 2026.
Eh?
Leo tuko 2026, next year nitakuwa na hiyo mwaka huo mwingine.
Na si yeye atakuwa ameongeza hiyo mwingine pia.
Lakini by the way, miaka 3 si mingi.
Aki walai.
Okay, miaka 3 mimi nikiangalia si mingi vile. Ah, it's not.
Wanjiru,
Eh?
comment section wanasema Mike B aseme anafanya kazi gani?
Wanasema lini?
Mimi nasema nafanya Kazi
Anachangamkia.
Eh?
airport, Jomo Kenyatta Airport, kazi nafanya kazi na deal na document.
Eh.
Okay.
Mike B, swali, unaitwa jina yako nani? Unajua jina ya Mike B ni ya TikToker.
Naitwa Michael Wanyama.
Yes.
Yeah.
Amejiongea, hiyo imetosha.
That's enough.
Unajua walezi wanataka kujua sana Mori wanafanya nini. Anafanya kazi airport, we usicheze. Mtu ambaye amejituma hiyo yote. Hmm? Kupata kazi, eh?
Kuna hiyo anaitwa Seri. Ngomba saa ngapi?
Ati hebu ni mute Blessed Son kwa sababu anauza. Sasa kama unataka God's Time and Wonders TV, ndio umeingia hapa God's Time and Wonders TV. Ah, si wewe wa kwanza ati nataka host. Eh, ni wengi wananitakaga, watu wakiingia hapo wanatakaga host. Wewe. Na mi naye miaka bracket isikue ya mathematics. Blessed. Blessed unasema nini? Hmm? Blessed. Eh, Blessed. Unajua Blessed unafaa kuja ujiongee pia wewe hapa. Utuambie.
Yes.
Utuambie. Ah, kuna Blessed mwingine. Wewe ni Blessed sana. Sasa kuna Blessed Mreshi nimepandisha hapa.
Oh, pole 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 pole. Najua.
Bye. Eh?
Ah, kuna yule alikuwa ameandika jina yangu hapa chini, sijui naitwa Seria ama naitwa.
Kuna mtu aliandika jina yako? Nilikwambia ukae ukiangalia mtu akiandika jina yake, eh? Ni sisi hatujui mambo hiyo tunasikia ya Ebola. Eh? Kuna mtu anauliza how is Ebola story there? I've not heard about that. Hiyo mambo nasikia kwetu nyumbani Kenya. Hapa sijasikia hiyo mambo.
Oh, ni Seri Ans, ni Seri Ans sijui ni Wambo ama ni nani alikuwa ameandika we blessed, akaweka nini ya kucheka kidogo, sijui ni nini.
Wewe Waresh, yani hapa niko na Muli anaitwa Blessed sana. Hakuna mtu na huyu Muli ako serious kabisa. Eh? Unaona mpaka anaona mtu akiweka ya kucheka hapo anaona kabisa. Hmm?
Patience angejaribu na Blessed wana rhyme.
Hmm? Imagine si ndio naona
3 years si mingi.
ndio naona kama mnaweza ezana.
Actually, siku hizi it's not about age sana, but the maturity of the person.
Yeah, it's true. Eh? Blessed Son.
Yeah.
Hebu nikwambie story ya Patience. Patience ako 32 years old. Na yeye ni mama wa kijana mmoja, ili uone kama wewe uta connect kwanza na story. Ako na kijana mmoja wa 12 years old, one boy. Na sijui kama ulisikia akisema, of course babake hayuko sasa. So mwenye anapenda Patience anampenda na mpaka mtoto. Unaona? Eh? Amejiongea vizuri na unajua vile Patience hataki mambo mingi, anataka tu mtu serious, morio serious, watasaidiana katika maisha. Mi nikiangalia Blessed Son, wewe unajituma, wewe ni mtu naona unaweza, na wewe ni mtu born again, na Patience ni born again. Nyinyi wote mnapenda Mungu. Mi naona kama nyinyi ni type moja. Mnataka kwenda kujuana? Mkisikizana sawa, msiposikizana rudi hapa tu.
Ebu ebu uliza Patience.
Patience, wewe unafikiriaje Patience? Ji-unmute Patience.
Ingekuwa that is kuanzia that is niko sawa.
Sawa sawa, hiyo tumemalizana.
Okay.
Yeah, kama ni miaka tu inakataa. Sawa, tupigie Patience na Blessed Son nini, tuwapigie madebe hapa, kila mtu apate wake. Blessed Son ako 29, Patience ako 32. Ukiwa hapo wewe ni Morio. Niko na Patience hapa. Patience anatoka Western.
Na yeye ako na kijana, mtoto kijana mmoja wa 12 years. Ni yeye baba na ni yeye mama wa huyo mtoto. Tunaelewana? Yes, ni mlesha ambaye amejituma, saizi yuko Gulf, lakini anaweza rudi Kenya anytime. Tunaelewana? Yes. Sasa anataka tu mulio mwenye ana God fearing, mtu ambaye ana communicate, mtu ambaye anajua kujituma, mtu ana vision. Patience, venye nimekusikiza mara nyingi ukijiongea, unataka mtu ana vision, mtu ambaye mnaweza jenga pamoja, jenga boma pamoja. Kama uko hapo wewe, na unajua unafurahishwa na story ya Patience, sema nataka Patience. Sema unataka Patience. Wow, sasa hii good connection. Connection yangu naona ikiwa sawa. Connection, good connection. Yes. Na pia tuko na hapa Blessed sana ambaye ni 29 years old, anatoka Meru County, never married, no kid. Na anataka mreshi wa kusettle na yeye katika ndoa. Na yeye ni born again Christian. Alright, sawa sawa. Hao nimemaliza. Kama unajua wewe ni serious, kuja hapa uconnect na hawa watu. Nani mwingine hajajiongea? Tumesikia story ya Mike B.
Peter Riska.
Mike B amejiongea, amesema yeye ni Yeah, Peter Liska, jiposition vizuri please.
Angalia Peter Riska.
Hatukuoni. Hatukuoni. Jiposition vizuri alafu sasa unmute uongee na sisi. Good. Tunataka kukuona vizuri. Hivyo. Yes. Peter Liska, ji-unmute. Na kuna mtu sijui, kuna mtu ni alikuwa amesema anataka Patience, nikampandisha hapa, sijui kama alianguka ama iliendaje. Kuna mtu alikuwa amesema anataka Patience, sijui iliendaje. Peter Liska, ongea tu,
Wewe mkoaje?
uko sawa?
Mi naitwa Peter,
Yeah.
35, single and searching. I'm a single dad, currently in the US.
Okay. Uko state gani?
AZ,
Eh?
AZ, Arizona.
Oh, Arizona. Uko single dad wa watoto wangapi?
Two boys.
Two boys. How old are they?
7 and 4.
7 and 4. Ni wewe unawa raise ama wanakaa na nani?
Yeah, they're back home Kenya.
Okay, kwa hivyo okay. Unataka mtu wa aina gani?
Mi naweza taka tu just generally mtu mwenye ako na heshima. Yeah.
Mtu wa miaka kati gani? Wewe you are 35.
Ah, mi nataka from 27 kupanda.
27 up to?
Shiro,
Asipite 30, asipite 35.
Pita, ongea na sauti. Pita na Patience.
Asipite
Asipite 35.
Mm.
Unataka mtu wako hapa US ama anywhere hata Kenya?
Kenya ama US.
Eh?
Kenya ama US.
Kenya ama US? Kwa hivyo hauna shida na long distance relationship?
Yeah.
Okay. Nani anataka kuja connect na Pira? Peter, unatoka kaunti gani nyumbani?
Kiambu.
Kiambu County.
Exactly.
Okay.
Kuna mwenye anasema kuja Peter hapa, anaitwa Rabu si Rabu Kachie.
Eh?
Rahab Kachie anasema kuja Peter.
Eh? Naona sasa wareshi watasema mpatie Patience. Watu wanasema ati nikupatie Patience.
Azi.
Shiro, Shiro,
Eh? Eh?
Watu wanifuate.
Shiro,
Hilo girl anasema hapo.
please ni drop, ni drop, ni drop alafu.
Yes, nilete watu, Nilete watu. Guys, kama unajua umeconnect, nataka kuleta watu. Hilo girl, you have to follow me. Kama unataka kukuja hapa juu kujiongea, follow me, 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 follow me. Tunaelewana? Nawapatia nafasi munifollow. Peter, Peter.
Maqueen anasema akuje, sijui ni Peter ama ni nani.
Nani?
Kuna huyo Maqueen anasema akuje. Quinn.
Anaitagwa McQueen.
Eh, anasema akuje.
Anaitagwa McQueen.
Hi,
How are you? Watu wafungue kamera. Sasa hapa niko na Waresh.
niko poa.
Niko na Waresh. Peter, hapa niko na
Yeah.
Acha niwafungulie yangu mnione.
Waresh. Tuko na McQueen, tuko hapa na Karibi. Nani mwingine? Patience umesema hapana. Blessed. Lakini kama we uko kati ya miaka 27 to 35, hii ni yako sasa, mjiongee.
Karibia ako wapi?
Eh?
Karibia ako wapi?
Karibia ko hapo. Ndio unataka kuongea na yeye?
Ako nchi gani? Yaani ako wapi?
Karibi, muulize, ongeeni.
I'm in Nairobi. Mnanisikia? Uko Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
Okay. Do you have kids?
No.
Hmm?
No.
Miaka ngapi?
Nine.
Yeah?
29.
Karibia simu, hausikiki vizuri, unasikika ukiwa kwa mbali.
Yeah, na watu wajimute kama hawaongei. Please mute yourself so that we reduce the interruptions.
29.
Okay. Hebu niambie something about you. Also, wewe unaweza taka like mwanaume aina gani maybe?
Okay, a faithful man, hardworking, loving, yeah, and God fearing too.
But nilisikia ukisema hutaki kutoka soko bado tunataka kukaa hapa
Nilisema wapi?
hapa tu.
Si nilikuwa nasema kwa sababu hakuna mtu alikuwa anasema ananitaka.
Okay.
Actually sikusema hivyo, nilikuwa nasema soko ya leo inakaa aje. Yeah.
So unafanyanga kazi gani?
Me, I work from home, I work online.
Okay.
Yeah. How about you?
Si mbaya. Oh, mi nafanyanga at Walmart, I'm a team leader at Walmart.
Okay. You said you have two kids, yeah?
Yeah.
Karibi hiyo online, si useme unafanya nini online. Online is not a job. Specify what you do.
I work for CCI.
DCI ni nini Karibi?
Call center.
Eh?
Ati?
Call center.
Sijaelewa hata.
Call center.
Call center.
Yeah.
Okay.
Okay guys, I'm giving you like 2 minutes muongee muone kama mutaenda kujuana ama mnataka nini.
Mi siwezi mind kujuana na yeye.
Wewe Karibi unataka kujuana na yeye?
Yeah, we can talk behind the tent.
Okay.
But I hope it's serious. Unajua mi sitaki tutokane hapa na mtu then Inaishia hapo. Me, I'm looking for a serious person.
Same here.
And I mentioned before. So, yeah.
Sawa sawa.
Sawa. Tuseme waende wajuane ama ni aje?
Wanjiru, Wanjiru kidogo.
Yes. Ehe.
Kuna watu kwa comment section wanasema Peter 3 days ago alipost mtu kwa wall yake.
Aliposti mtu.
So hebu Peter clarify that.
Hebu pita useme nini ulifanya.
Watu wanasema Peter kuna mtu already.
Yeah.
3 days ago alipost huyo jamaa ni mkora.
Nani huyo ulipost?
So can you clarify that, Peter? Labda ni sister yake, we don't know.
Yeah, hata wakiangalia waangalie kuna picha mbili zangu mi na yeye. That's my second born, second last born
Okay.
kwetu. Yeah.
Okay, sawa.
Like mtu alipost ni mtoto wake ama?
Mi ndio nilipost yangu.
Sister yake.
Utammeet ukitaka. Ama.
Mmeangalia? Mmeona hivyo?
Mi sijaangalia, nitasorora baadaye.
Sawa. Sawa, guys. Tuseme waende wajuane. Uko sawa Karibi kujuana na Peter?
Yeah, it's okay.
Alright. Alright. Makofi. Endeni mjuane, ikiwork sawa, mkikosa mrudi hapa.
Host, host morning.
Eh,
Host,
endeni mjuane. Yes. Blessed.
Ningependa kuondoka but kabla niondoke, wacha niseme jambo.
Eh.
Unajua, this is just introduction.
Yeah.
Sasa hata kama mtu anadanganya ama mtu anasema ukweli, wakishakutana huko, hakuna mtu analazimishwa kukubali mtu ambaye amepatana.
Ni ukweli.
Ukifika huko uone red flag, uko huru kurudi, ukuje utafute tena.
Yeah. Kabisa. Ndivyo nawaambiaga.
Alafu another thing yenye nilikuwa nasema about age, about age, a lot of people unapata mtu anakuja inbox na anasema maybe uko kitu kama 37, alafu unapatana na mtu Morio wa 28 na Morio anajikaza anasema mimi niko sawa, si hata unaona Guardian Angel na wake wako tu sawa.
Eh, eh.
Do you know what brought them together? Hao ndio wako sawa. Do you know how they survive behind the scenes?
We don't.
Unaona, uwezi ukachukua mtu ukilinganisha na watu wengine bila kujua kwamba ni nini inawafanya either they are happy or they are not happy or they are together, hauwezi jua.
Yeah. Yeah.
So inafaa mtu mwenyewe ukuridhike na kitu unataka. Usiseme wanakuja na excuse, wanasema ati hao wa 20s nimekuwa nao lakini hawako serious. What is the seriousness unatafuta ndani ya mtu, unaona?
Yeah.
So majority of Morio wenye wako chini wakiona sisi women ambao tuko na age kubwa, anaona, I don't know what they think, but mtu anafikiria tu akipata mwanamke mkubwa anaona sasa hivyo ndio amepata.
Yeah. Yeah.
Don't you know sisi tunakuanga na principles?
Mm-hmm.
Don't you know mature women wanakuanga obsessed na what they know and what they want? So wakati unakuja uko maybe 27, 28 na unasema mi niko tu sawa, sitaki wa 20s. Keep in mind kwamba itafika siku mwenyewe ndio utakuwa una feel uncomfortable because this woman knows how to take everything step by step.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much, Blessed. Bado uko soko?
Eh, bado niko soko.
Hebu jipigie debe.
Sijaona age nataka.
Ah, unajua wanakuwaga wamenyamaza hapa, wengine hawaongei. Wanatakaga tu mtu asikie story yako anakufuatilia, mtu serious. That's why you should not get tired of saying it more and more.
Okay.
Yeah.
Okay. Mimi I'm blessed. I'm 46 years old. A mom of two na niko na huyu mtoto mkubwa ako 19 na mdogo yuko 9 years.
So mtu nitakaye settle naye ni mtu ambaye ako smart upstairs, eh? The brain. Age doesn't matter that much, but hiyo age yako ikija, ikuje kama ime like umefunguka, you know what you want, eh? Usikuje mi I don't want to babysit. Na sitaki mtu ambaye nitakuwa na control, nitakuwa naelekeza kila kitu. Nataka mtu ambaye already akili zake zimesettle na anajua ni nini anataka. So about job, watu wengi duniani wengine hawafanyi kazi walizosomea, but ile kujituma yenye uko nayo, let it be productive to us. I'm not even starting a life. I don't want to start a life with anybody. I just want to continue a life with somebody because ukishaanza life, even if you are 30 years or 28 years or 25, already you have started life. You know what you want. You understand yourself. So I need to find someone mwenye tunaendelea na yeye life. Kuna mahali ameanza, kuna mahali mimi nimeanza. We want to continue with our life. So anyway, that is me. Na hivyo ndio nimeenda.
You are based in Nairobi?
No, for now I'm working in Nyanza region. Yes.
Okay. Nice. Kama uko hapo we ni Morio, huyu Mresh amekuwa kwa hii live, si mara yake ya kwanza kuwa hapa. Mi najua ni mtu ambaye alikuwa hapa siku moja na akashare na sisi venye alikuwa ameconnect na mtu hapa, mtu akaenda kumwonyesha madharau, akajua huyu si type yake. Tunaelewana? Mi najua ni Mresh serious, anataka mtu serious. Anataka mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anajua hata the dhamana ya relationship. Na uzuri wake, serious relationship. Kwa hivyo kama uko hapo wewe ni Morio, umesikia miaka yeye, bora tu uko smart hapa, mtaelewana. Tunaelewana? Yes, yeye ako 46, ako na watoto wawili, 19 years and 9 years old. Hao ni watoto wamekomaa. Yes, kwa hivyo unaweza mchangamkia Blessed. Lakini hata kama umesikia ukisema miaka, najua alisema hataki Gen Z. Ama si hivyo ulisema, Blessed?
Astaki Gen Z mimi, hapana. Tutasumbua na akili yangu inakuanga nzito.
Maana tayari uko karibu na uko na Gen Z tayari.
Ah, Gen Z hapana, because Reasoning huwa inasumbua.
You need, yeah.
Reasoning inasumbua sana.
So unaweza consider age bracket gani ya Morio?
Age bracket I can consider between 45 and 50.
45 ama 40? 45 and 50.
45 50 is okay 'Cause below that inakuwa ni tricky kidogo.
All right. Sawa sawa.
Yeah.
All right, guys. Maneno ndio hiyo, si ndio? By the way, niko karibu kufunga hii live. Mimi sikaagi sana. Na hata jana na leo nimekaa. Mi nakujaga 1 hour Monday through Thursday, lakini hii wiki kuna vile kuna siku nilimiss kama saa Monday nilimiss. So Tuesday na Wednesday nikakuja na nikakaa na leo. Tunaelewana watu wangu? Yeah, lakini weekend najaribiki kukaa kiasi sana na nitajaribu sana hii weekend kwa sababu hata hii week Sunday sikuweza sana kuingia live mzuri, so I will try my best nikuje. Kwanza nataka nijaribu nione kama Sundays nitakuwa nakuja masaa ya mchana mchana, wakati especially my followers who are in East Africa, kama si usiku sana. I'll try my best. Tafadhali niwe nikiamka mapema mi nakuja ili watu wakitoka kanisa wenye wako Kenya mnakaa mkichangamkia mambo ya connection. Yeah. All right. Yes. Naweza sema Mora anasema mnipe mtu wa 50 hata. Hey, Mora, ni kucheza. Wa 50 aje? Thank you na DSC. Nani yako hapa juu hajajiogea? Maqueen, mambo iko aje kwako?
Mi niko poa.
Eh,
Mi sina haraka, nikipata inajipa, but kama ija nini sijapata bado, acha nitulatulie.
Sawa.
Nikipata tu inajipa.
Alright.
But bado niko soko.
Nice.
Haya,
Unataka kukumbusha watu kastori kako?
Ninaweza waambia.
Wakumbusheni. Mi nawaambiaga ni vizuri mtu anakumbushana story.
Mi naitwa Mama Queen. I'm 31. Mi ni mama msichana mmoja sahii anaenda 7 years, ako 6 anaenda 7. Mi nataka mtu kuanzia 35 to 45, mtu grown up, mature, mwenye anajituma, mwenye ako kazi. Sitaki watu, sitaki Gen Z tena, mimi hapana. Nilikuwa hapa tena nikapata Gen Z, tukaenda nikaona ni utoto tupu. Sasa si huko hapo, nataka mtu anajielewa, anataka nini, mwenye anataka bibi bibi anitafute sasa.
Alright. Nice.
Yeah.
Nice. Guys, mi nitafuga live. Hebu niangalie nichangamkie watu message mnasemaje hapa chini. Engineer Apollo Blessed Sun, onyesha background vizuri bahati itokee. Ako kwa duka anauzaga duka pale Eastleigh. Eastleigh. Hana shida. Hana shida. Anajiogeaga vizuri sana. Jana alisema ako na vision ya kuanza kazi yake rasmi. Si kuishi maisha ya kuajiliwa. Yes. Unaona huyo Murio ni Murio mzuri sana. Anataka tu mreshi mwingine anajituma na yeye wajitume, wajenge maisha. Hey, watu wanaanzaga chini, lakini imagine wakiwa serious, wakichangamkia maisha, wakisaidiana hivi kimawazo na nini, wanaenda mbali. Hakuna kitu ingine mi nitaishi kuwaambia. Mpende ama msipende, mimi Wanjiru nitaishi kusema hivyo.
Unaambiwa na Patience anataka kuanguka ndio kesho asichelewe na kazi.
Patience. Mresh Patience.
Yes.
Uendelee kukuja hapa na usichoke. By the way, unakuja na kupandisha hapo. I believe utapata type yako.
Sawa.
Atapata mtu ya
Utapata type yako.
Amen, amen.
Yes, that's all I know.
Aya, asante sana mama, ubarikiwe.
Usikufe moyo, karibu sana. Usikufe moyo, utapata bavu yako.
Aya, asante. Amen, amen in Jesus name.
Yes.
Alikuwa ananiambia hope
Amen. Asante.
Sawa.
ameona vile niko.
Eh?
Mwenye alikuwa anasema nijionyeshe, ameona vile kuko na pia Na pia akiwa serious anaweza nitafuta inbox nyuma ya
Eh, ati upate bahati.
Ni mwanaume alikuwa anasema hivyo.
tenti hapo kidogo. Tusungu. Ati?
Ni mwanaume alikuwa anasema hivyo, si mwanamke.
Sawa, haina shida.
Yeah, your boy hapa anasema Patience yuko sawa, atapata pap. Ni ukweli, let me tell you, there are people here who will never come up here, but they are always looking and checking those people who are serious here.
Mwenye ako serious pia anaweza nitafuta hapo kwa inbox tuongee kidogo, kutoka hapo sasa tuone what is the what next.
Hata huyu Morio Blessed Son ako serious, ako 29, anataka kusettle na mtu watajenga maisha pamoja. Tunaelewana Mresh? Mresh, kama uko hapo wewe, hapa niko na Blessed Son.
Haya, Wanjiru, bye.
Bye bye guys. Good night guys. Next, Shelly Hanwa boy, go to Wanjiru videos. There are more Morios and Waresh wamejiogea. Haya ni ukweli. By the way, hiyo ni kitu ingine nataka mjue. Video zenye mimi hushare, watu wengi wanaendaga kujiogea pale. Kuna video moja iko pinned hapo, ilikuwa ya Waresh between the age of 40 to 50 group. Hiyo watu wote wanajiogeaga pale.
Muangaliage comment section. Wale ambao wananitumia messages inbox, hapana, wacheni kutuma message inbox, wacheni kabisa. Hapo sina Morios na sina Waresh kwa inbox. Nataka muendage kwa comment section, unaacha story yako hapo. Hata hapo mimi huiona easy and faster. I'm telling you for true. Wacheni kuingia kwa inbox ati nitafutie ni connect. People, me I have provided platform watu wakuja wa connect hapa. Unaweza kuja hapa as live guest ama uangalie kwa comment section. Yeah? Ukiacha story yako pale na unairudia unairudia. Let me tell you, that's the way you connect, we connect here. That's the way we connect. Na pia ni sasa nikikuja hapo comment section naona unajiongea, unajirudia mahali kwingine sasa naona huyu ni serious. Sasa nachukulia huyu mtu ni serious. Sasa hata na mimi naanza kuchangamkia kama wewe. Tunasaidiana. Tunaelewana? Yes. Sawa sawa. Bye bye guys. Good night. Hadi next. Yes. Bye bye. Bye Divanshi 990. Wale hatujapata tomorrow is a day. We Divanshi na hujai kuja hapa kujiongea. Hebu next live ujiongee Morio. We unakaa tu pale alafu unasema hujapata na hujai jiongea. Hujai jiongea. Eh? Morio. Ah. Thank you so much Elbenet. Aki umenirose. Mi nataka kufuga live. Unajua kuna mtu nimeona ameshare na mi nasema nafuga live. Anashare na amenirose. Mi nafuga live sasa, niende nilale tuweze kuchangamkia maisha, si ndio? Ras ako pale Germany anasema single searching in Germany anyone. Huyo ni Ras. Hai Ras, uko Germany? Umenifuata? Hebu nione. Hebu nifuate Ras, alafu niandikie story yako ili kama unataka ni share ina video Ras. Nifuate Ras. Nifuate. Watu wenye wako diaspora. Wale watu ambao wako ma European country tuko. Nifuate. Unanifuata. Hii ni world of connection. Hapa we connect. Alafu unaniandikia unaniambia uko country gani, unataka nini, ili at least hata unaniambia kama unataka ni share ka story kako. Maana those people who are in diaspora, you know, we are not many, especially wenye tumetoka maeneo ile yetu ya East Africa. Kwa hivyo sometimes kupata watu hapa si rahisi. Ni vizuri kusoma kwa story yako ijulikane vizuri. Haya. Alright. Alright, mara moja. Bye bye guys. Thank you Mora. Ndio umeamka sasa. Mi naenda kulala. Thank you for roasting me. Thank you. Muthiegeni. Muthiegeni anasema ni connect. Sasa nimewaambia hivi, if you are here and you are hearing me right now, Gracie, thank you for following my live. Uangalie comment section ya video zenye mimi hushare. Si hii live, hii nikitoka live uingie kwa wall yangu utapata every day mimi huweka ka video. Uangalie, na kuna pinned video hapo moja yenye nimeongea juu ya Waresh wa group. Uangalie hiyo comment section. Hiyo video ilienda viral by the way. Imeangaliwa sana na watu. Na watu hata wasahau wanaendaga wakikutilia, they leave their story there. So if you really serious and you want to connect with Morio or Mresh, wale wamejiongea pale, ingia pale. Uangalie stori zao, uone mwenye unaweza kutaka kuconnect na yeye, uangalie profile yake, amejipresent aje mahali pale, account yake ni open, sio private, unaona? Anaonekana aje. Ukitaka kujua sasa, muagushie nini message pale, muwaze hivyo. That's the way you connect. Tunaelewana? Yes. Eh? Guys, let's make use of comment section. Kuna watu kabisa kabisa wenye serious wamekuwa wakipata connection kwa comment section, si atakuja hapa. So let's make use of that. So nikishare nini video, naona tu watu hawataki kuandika stori zao. How? How do you connect here without writing and sharing your story with us? You really have to. Sasa umeniacha aje host. Usijali Deno CR7 next life ukuje umejitayarisha kuingia hapa. Tunaelewana? It is 9:50 p.m. here in New York.